Ibn BATUTA TV, mwangaza kwa umma.
Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam umri wake ulipokaribia miaka 40 alianza jenga mazoea kutoka Maka na kuja hapo. Anakaa wiki moja, wiki mbili, mpaka siku 40. Chakula kikiisha anateremka kurudi tena, mke wake anamwandalia Bibi Khadija. Lengo kuja kwake hapo, anachukia namna watu wanavyofanya ibada za kuabudia masanamu. Anakuja kukaa hapo akiabudu kwa dini ya Nabii Allah Ibrahim. Ibrahim alikuwa anaswali raka mbili asubuhi na raka mbili saa ngapi? Jioni, bukratan wa asila. Katika masiku ya kuwepo kwake hapo ndio akateremkiwa na kiumbe ambacho hajawahi kukiona toka azaliwe kwa mara ya kwanza. Sasa umri wake una miaka 40. Kiumbe kile kio katika sura ya kibinadamu, anamwambia iqra, soma. Muhammad anamwambia ma ana biqari, mimi baba yangu alikufa niko tumboni, mamangu amekufa na umri wa miaka 4 tu, ni maskini yatima nisiyekuwa na kitu, sikusoma, sijui kusoma wala kuandika, nisome nini? Anamwambia iqra ya Muhammad, soma. Anamwambia ma ana biqari mpaka mara tatu. Baadaye akawa anamkamata kama vile mbavu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, zikateremka kwa mara ya kwanza aya 5 zilizo katika suratul Alaq: Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bilqalam, allama al-insana ma lam ya'lam. Kuteremka kwa aya hizi za suratul Alaq kwa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiwa hapa, ikathibiti dalili ya unabii wake. Akateremka baada ya kiumbe yule kuondoka akiwa ni mwenye woga na mashaka mpaka nyumbani kwake, akamsimulia mkewe, na mkewe akamwambia hapana, yuko mjomba wangu mcha Mungu katika watu wa Ahlul Kitabi, ngoja nikapate tafsiri ya jambo hili kwake. Warakatu ibnu Nawfal alipoenda kumwendea Waraka akamwambia, sisi tukisoma vitabu vilivyopita vinatupa simulizi atakuja tokea mtume wa mwisho katika ardhi ya Uarabu. Ishara hii bila shaka mumeo ni mtume huyo anayetabiriwa kwenye vitabu vilivyopita, na huyo aliyemtokea ni Namus katika lugha ya Kiibrania, maana yake ni malaika Jibril alayhi salam. Na mimi nathibitisha kwako, ikiwa itathibiti kutangaza utume wake ni hai, nitakuwa ni miongoni mwa wa mwanzo kumwamini yeye. Bahati mbaya huyu mzee baada ya masiku machache akafa. Mtume akiendelea kuishi, mara ya pili Allah tabaraka wa taala akateremsha kwake, ya ayuhal muzammil qumi laila illa qalila. Mtume sasa anaishi kwa hofu, akija Jibril anamwambia huyu anakuja, nifunikeni, nifunikeni. Allah tabaraka wa taala anamwambia, ewe ambaye umejifunika na maguo kwa woga, simama usiku japo kidogo, nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattilil qur'ana tartila. Analelewa mtume katika namna ya imani, ucha Mungu, maana anaandaliwa kuja kupewa jukumu zito ambalo ni lazima moyo wake uwe tayari kubeba mastahamilivu, kubeba machungu. Na haya ndiyo ambayo wanaishi nayo hata viongozi wenu leo. Muda mwingine wako tayari wao kuteseka kwa ajili ya ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na baada ya hapo mara ya tatu ndio ikateremka ya ayuhal mudaththir qum fa andhir, ewe uliyejifunika maguo simama sasa uanze kuonya. Hapo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatoka kulingania dini. Mlima huu ukiitwa Jabalu Hira. Baada ya kuteremka Qur'ani hapo, wakazi wa Makka ndani ya Uislamu wakaubadilisha wakauita Jabalu Nur, mlima wa mwangaza. Aiwa, mlima wa mwangaza. Si tunafahamiana vizuri eh? Kwa hivyo hii ndio historia ya mlima huo na mazingira ndivyo yalivyokuwa. Alhamdulillah, tunapita hapo, lakini miongoni mwa mafunzo tunayoyapata, kina mama wahudumieni waume zenu, muwahendo waume zenu. Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anakuja kukaa hapa mpaka siku 40, matayarisho ya chakula na kila kitu kafanyiwa na mkewe Bi Khadija. Hebu angalia mpaka alipokufa Bi Khadija, Mtume ameuita ule mwaka ni mwaka wa huzuni, namna alivyoishi mwanamama huyu katika namna ya kumpenda, kumhurumia na kumhendo mme wake. Hata Mtume akaona uzito mno kumwolea mke mwingine. Wake wengine wote waliofuatia 10 baada ya kufa mama huyu waliolewa baada ya huyu mama kufa, lakini kabla ya hapo aliishi na huyu mama tu, na ndiye aliyezaa naye takriban watoto 6 katika watoto 7 alionao. Tunaelewana vizuri eh? Sasa sio mme akiingia ndani ya nyumba leo hana kitu, basi maneno utafikiri kimashine kimewekwa kwenye mtambo wa mdomo wako, choko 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 choko. Hapana, mpokee mumeo, mwambie mme wangu pole.
My love, my handsome, my chocolate, my banana, my potatoes, pole kwa kazi nzito, Allah atakupa kesho, usijali. Cheka. Mwanamke ni customer care kwa mumewe, kazi yako ni kucheka, kumfurahisha. Umeshaoga, umejipaka malipustiki, umejiwekea wanja, unazungurusha macho, utafikiri unakufa, kumbe uko hai. Lakini mume anaingia, umekakamaza macho, utafikiri afande yuko kwenye kuruti. Ni hatari sana, hatari sana mama zangu. Nendeni mkawalee hawa waume, hawa wazee hawa wana mateso makubwa huko nje wanapotoka. Mwanaume anapoenda kutafuta maisha, wallahi na kuapieni kwa Allah, wanakumbana na mazito makubwa na mashaka mengi. Kazi yenu kubwa ni kuwapoza, kuwa wavumilivu, na Allah amekujalieni ninyi ni viumbe ambao mnaweza kustahimili kuliko sisi wanaume. Nyinyi mnamezea mambo mazito ambayo sisi wanaume hatuwezi kumezea. Dunia ya leo maskini ya Mungu, wamebaki wanawake wachache sana, katika hao ni ninyi ambao wanaweza kumezea mafundo. Nendeni mkazishike familia zenu, waleeni waume zenu, waleeni watoto wenu, leeni ndugu za waume zenu, kadhalika ndugu zenu, leeni familia zenu kwa upendo wa kweli. Tumeelewana vizuri eh? Makaburi haya hapa kulia, ndani ya makaburi haya amezikwa Sayyidatu Khadijatu bintul Khuwailid. Assalamu alaikum ahla diyari, semeni min almu'minina walmuslimina wa inna insha Allahu bikum lalahiqun nas'alu Allahu lana wa lakumul afia. Ukitazama ndani kule mbele kabisa kwenye tenti kule ndio kuna kaburi la Bi Khadija. Mashallah, ukiingia unaliona, wala hawajalificha. Bahati mbaya tu kwamba mazingira ya kuingia ni tabu.
Asante kwa kutazama video hii. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.